Hii ni PASAKA ya ulimwengu. Siku zote tumejua kwamba PASAKA ni kwa ajili ya watu fulani ambao wao wanajiita Wakristo. Lakini ndugu, ninayo taarifa moja kwako. Kumbe PASAKA ni ya watu wote, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Basi wapo waliong'amua hicho kwamba wamemtambua huyu Mungu wa kweli. Niko na Ustaz Hamza. Karibu sana Ustaz katika PASAKA ya Bwana.
Kwa kweli ni muujiza, ni muujiza, yani ni maajabu.
Muujiza.
Kwa hiyo naipata PASAKA kwa mara ya kwanza, Allah amenizindua niweze kusherekea sikukuu ya PASAKA.
Amekufumbua macho Allah.
Allah amenizindua, amenitia nuru. Hakuna nuru kama kuifahamu PASAKA. Kuna nuru kama kuifahamu damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
PASAKA nuru iliyokuu.
Alafu nuru ikawa zaidi, ukaijua hii kutokea ndani ya Qur'an. Tumepoteza uthamani wa mtu mmoja muhimu duniani ambaye alitolewa na Allah ili tukombolewe sisi. Mtu huyu anaitwa Masihi Isa ibn Maryam.
Alitolewa na Allah, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Alitolewa na Allah. Yeah. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema walinaj'alahu ayatan linnas, na nitamfanya huyu ni muujiza wa watu wote. Hii ni muujiza, ni maajabu. Sasa maajabu ni yapi? Sisi wanadamu tunazaliwa na nature ya dhambi kwa sababu ya Adam.
Ya dhambi ya Adam.
Mungu wakati anamuondoa Adam anamfukuza ihbitu, anamuondokeni wewe mmeniudhi. Mungu alisema ba'dhukum li ba'dhin adui, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Kwa hiyo tumefika hapa, tunatakiwa tuwe na mawasiliano na mahusiano na Mungu. Hatuwezi kupata na mahusiano wa Mungu wakati tumekorofishana naye huko mahala pema alipokuwa ametuhifadhi katika Eden.
Katika Eden.
Kwa tukawekwa hapa ili tuweze kulipa fidia, tutoe fidia, tujaribiwe ili tuweze kurudisha ule uhusiano wa Mwenyezi Mungu kabla hatujamkosea. Sasa namna pekee ya fidia inayotambulika na Qur'an ni damu, blood.
Blood.
Umenielewa eh? Kwa hiyo damu ndio uhai. Kwa hiyo lazima uhai utolewe ili utoe fidia.
Blood is life. Ndio maana anasema mchinjapo hakikisheni damu inanirudia, maana damu ni uhai.
Ndio maana ndio kutokea wakati huo, wakati wa Ibrahim, ile compensation, ile fidia ilikuwa haiwezi kutimia kugharimia gharama ya dhambi ile ya wazazi wetu kwa kutumia mwana-kondoo. Kwa pamoja na kusamehewa kupitia mwana-kondoo, lakini ugomvi, kwa sababu tumeambiwa tutakuwa adui maadui, uliendelea kudhihiri duniani mpaka anakuja kupatikana huyu mwanadamu ambaye anaitwa Jesus Christ.
Isa.
Who is this man? Who is this man?
Who's Jesus?
Who is Jesus? Ambaye Mungu anasema walinaja'alahu ayatan linnas, tutamfanya ndio muujiza wa wanadamu. Muujiza maana yake nini? Ndio suluhisho la chuki la uadui baina ya wanadamu, kwa sababu Allah ni alwadudu, Mungu ni pendo, apenda watu.
God is love.
God is love.
John 4.
You cannot enjoy ile love ya Allah kama huna mahusiano naye, kwa sababu tumeondoka tuna mahusiano naye.
Yeah.
We have to pay the price ili tuweze kutengeneza mahusiano na nani?
Yeah.
Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ile gharama ya mwana wa kondoo aliyekosea kwa Mungu ni mwanadamu. Kwa hiyo gharama ya mwana kondoo iliendelea kuwa ni kiasi kidogo kulingana na dhambi iliyofanywa. Ndio maana uadui uliendelea kupatikana duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilibidi afanye jambo jingine. Kwa hiyo Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa sasa.
Toa Isa.
Akamtoa Isa ibn Maryam. What happened? Ni kwamba Mungu kuanzia kuzaliwa kwa Jesus Christ is a miracle. Kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameingia katika tumbo la mama yake kwa neno la Mwenyezi Mungu. Ndio maana Jesus Christ anaitwa Kalamullah, kalimatun minallah, ni neno la Mwenyezi Mungu.
Kalamullah.
Isa ibn Maryam anaitwa Ruhullah, ni roho wa Mungu. Ndani ya Qur'an ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu.
Na ni roho wa Mungu.
Ndio Mwenyezi Mungu ilibidi amtoe mtu afe, afufuke, lakini damu yake isifike.
Haya ndio mambo ya Pasaka ambayo leo tunawaambia Waislamu kwamba this is not from the Bible. Hii sio kutokea katika Biblia.
This is
Hii ni kutokea katika Quran ambayo Mwenyezi Mungu anasema idh qala Allah, alipomuita Mwenyezi Mungu ya Isa, akamuita Isa, inni mutawafika, hakika utakufa wewe, warafiuka, alafu utafufuka wewe, utakufisha wewe, utakufa.
Huyo subhana we.
Allah ndiye anamuita Allah tabarak, Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, anamuita Yesu Kristo ya Isa, ewe Yesu, inni mutawafika, hakika utakufa.
Allah subhana, hakika utakufa.
Sasa mahala tulipopotezwa sisi na wapinga Kristo ni kutuambia kwamba aliyekufa pale ni mtu tofauti na Yesu, kwamba ilitokea kuna kitu kinaitwa theory of substitution.
Na Isa.
Theory of substitution, yani mimi ndio nimefanya makosa alafu anatafutwa mtu kwenda kuadhibiwa kwa niaba yangu. Hakuna Mungu wa hivyo.
Alafu huyo atakuwa Mungu dhalimu.
Kila mtu atabeba mzigo wake, si ndio? Imeandikwa hivyo katika Qur'an. Sasa leo aliyewaudhi Wayahudi ni Isa ibn Maryam.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ndio.
Imeandikwa hivyo katika Qur'ani, kila mtu atabeba mzigo wake.
Ndiyo maana yake.
Na imeandikwa kwenye Bible.
Kila mtu atabeba mzigo wake.
Endelea.
Sasa kama Yesu amewaudhi Wayahudi, wamekataa ujumbe wake na wanataka kumuua, Mungu ameshindwa kumuhifadhi mpaka atafute mtu mwingine afanye substitution. Is this God?
No, no.
Ni huyo Mungu ambaye ni powerful. Yani anafanya usanii.
Mungu mwenye majina hayo yanayotajwa
Mungu mwenye uwezo, Al-Aziz, Ar-Rahim, alafu Mungu Al-Hakam ambaye ni mwadilifu, achukue misukosuko ya mtu mwingine amwekee mtu mwingine, alafu ndani ya Qur'ani tuambiwe ya Isa inni hewe Yesu, alafu tukafundishwa kwamba aliyeitwa sio Yesu.
amweke mwingine.
Hapa ndipo tulipopotezewa Waislamu. Kwa hivyo ukijua kwamba aliyekufa pale ni Isa bin Maryam na aliyefufuka ni Isa bin Maryam, na ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ndiyo ukombozi, ndiyo ayatan linnas, ndiyo muujiza wa kuwafanya tena watu waweze kufikia mamlaka ya kimungu.
Ni Isa bin Maryam.
Ndio maana nyewe mnamuita mwana kondoo, kwa sababu yule mwana kondoo wa wakati wa Nabii Ibrahim hakuweza kupay the price. Ilibidi mwanadamu, kwa sababu tumeondoka na asili ya dhambi, price ya dhambi yetu ni mwanadamu, ndio maana ugomvi uliendelea. Lakini since that ndiye akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana mimi aula ni wa mwanzo bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Ana aula nas, mimi ni wa mwanzo kati ya watu wote kumfuata Isa ibn Maryam duniani na akhera. Kwa sababu gani? Anatembelea katika hii ishu ya wokovu, hii ishu ya damu iliyomwagika msalabani.
Amen.